Mikono. Mheshimiwa mgeni rasmi, tafadhali naomba utuongoze.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameongoza mbio za Great Ruaha Marathon zilizofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 katika eneo la Ibuguziwa lililopo ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Ruaha, yaani Ruaha National Park iliyopo mkoani Iringa. Waziri Majaliwa akiambatana na viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi za umma na binafsi, ameungana na wanamichezo kushiriki mbio hizo, ambapo amewapongeza waratibu, waandaaji na wadhamini wa mbio hizo kwa kufanikisha jambo hilo kubwa na la kipekee, ikiwa ni msimu wake wa 4 kufanyika, huku akitamani mbio hizo zipewe nguvu zaidi zijulikane kitaifa. Mbio za Great Ruaha Marathon zimekuwa zikifanyika kila mwaka kwa lengo la kutangaza, kuchochea na kukuza utalii katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, kuhamasisha michezo na mazoezi ya afya na kuhamasisha uhifadhi na utunzaji wa mazingira, maliasili na vyanzo vya maji ikiwemo mto mkuu wa Ruaha.
Ndugu wanamichezo, hili ni jukwaa tosha la matukio mbalimbali. Moja ni hii ya kutangaza utalii nchini na kuleta watalii kuja kuona vivutio vilivyoko hapa Ruaha. Kwa hiyo tutaendelea kuiheshimu Guruma au Great Ruaha Marathon kwa sababu inaendelea kuitangaza Ruaha na italeta watalii wengi zaidi. Kwa kuanzisha marathon kwenye eneo hili, imekuja kuonyesha ubora wetu katika uhifadhi wa mazingira, namna ambavyo tunatunza mazingira yetu hasa kwenye mito ikiwemo na mto wetu mkuu, mto Ruaha, ambao sasa unatiririsha maji, si mengi sana, lakini mkakati huu utafanya maji haya yawe mengi zaidi. Na baadaye nitatoa maelekezo ambayo nataka yafuatiliwe, huu mto ujae maji tena kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia jukwaa hili sisi tunaliona kuwa ni jukwaa muhimu kwa sababu linalinda pia na vyanzo vidogodogo vya maji vinavyolisha maji kwenye mto huu wa Ruaha. Na tunakwenda kuona namna ambavyo rasilimali hii inavyoweza kwenda kusaidia kupatikana kwa maji mengi kwenye maeneo haya na matumizi yake.
Baada ya taarifa hiyo, niruhusu nikurudishe nyuma kidogo, nikupitishe kwa haraka haraka kukuonyesha mambo yalivyokuwa kuanzia asubuhi ya siku ya mbio za Great Ruaha Marathon Julai 5 mwaka 2025. Kwanza kabisa, washiriki wote walikusanyika asubuhi mapema kujumuika kwa pamoja kufanya mazoezi ya kupasha misuli na viungo, yaani warm up, kabla ya kuanza mbio za kilomita 5, 10 na 21. Baada ya warm up ya nguvu, marathon ikaanza rasmi. Washiriki wa mbio za kilomita 21 wakaondoa nanga kuanza kukata upepo katika hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Great Ruaha Marathon nawatakia safari njema, mwende salama, mrudi salama, kilomita 21.
Kilomita 10 na kilomita 5 na waomba hapa tuwe pamoja.
DJ chapa.
Twende
Kilomita 10 na kilomita 5 mnahitajika. Wanangu wa chuo cha Iringa nawaona, wanangu wa chuo cha Iringa nawaona.
Twende sawa. Twende.
Washiriki wa mbio za kilomita 10 nao wakaunga tera.
Moja, twende. Great Ruaha Marathon nawatakia safari njema, kilomita 10. Mwende salama, mrudi salama.
Kilomita 5 na waomba. Kilomita 5 na waomba.
Gusa ngoma baba.
Kilomita 5 na waomba.
Chapa baba.
Twende mwanangu. Nyosha mikono.
Washiriki wa mbio za kilomita 5 nao wakapepea.
Mwende salama, mrudi salama. Chapa rudi baba. Ginja ginja, twende. Ginja ginja ginja. Ginja ginja ginja. Hapo sasa zombie squeeze beat and beat. Inakuja tena. Ginja ginja zombie squeeze beat and pigwa.
Na sasa ikafika zamu ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiambatana na viongozi mbalimbali kuungana na wanamichezo wengine kuanza kupasha misuli na viungo kabla ya mbio.
3,
2, 1. Turudi juu. Tanda miguu. 3, 2, 1. Change. 3, 2, 1. Twende sawa. Nyanyua mguu wako kidogo. 2, 1. Nyosha.
Nyosha mikono.
2, 3, 4, 5.
Ukafika muda wa Waziri Mkuu na wanamichezo kuanza kupunguza umbali hatua kwa hatua.
2, 1. Mheshimiwa mgeni rasmi, tafadhali naomba utuongoze matembezi yetu ya kilomita 5 ya Great Ruaha Marathon msimu wa 4, tunaendelea kuvibe kitalii. Aha. Tunampokea, naomba tumpokee kwa makofi mengi sana. We. Ehe. Wow. 1, 2, 3. Piga makofi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi amemaliza matembezi rasmi ya kilomita 5. Naomba tusogee mbele ya stage hapa kwa ajili ya kuweza kukuweka viungo sawa na mwili sawa. Baada ya hapo sasa, kwa ridhaa yako niweze kukuruhusu kwenda kupumzika tafadhali.
Peleke juu. Shusha chini. Peleka tena juu. Shusha. Tena. Shusha. 3, 2, 1. Shusha chini mikono. Tugeuke nyuma upande wa kulia.
Sogea wote mbele kwa ajili ya kufanya cool down tafadhali.
3, 2, 2, 3, 4, 5. Twende tena juu. 1, 2, 3, 4, 5. Chini. DJ.
Jipigie makofi tena tafadhali. Kumaliza kilomita 5, 10 na 21 si mchezo. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba niweze kukuruhusu kwenda.
Bila shaka umejionea amsha amsha hizo. Sasa ni muda wa salamu na hotuba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, naomba nichukue fursa hii kuwatambua wale ambao wametuwezesha kwa namna moja ama nyingine kufanikisha zoezi hili mpaka hii leo. Kwanza kabisa ni Sustainable Youth Development Partnership. Hili ni shirika lisiokuwa la kiserikali ambalo linaratibu hii mbio ukiwa ni msimu wa 4. Na pili, naomba kutambua mchango wa TANAPA kwa maana wao ndio wameturuhusu kuweza kufanya mbio hii ndani ya hii hifadhi kwa msimu wa 4 mfululizo. Na pia niwatambue Mabata Makali Campsite and Lodge, wao wamekuwa wadhamini wakubwa wa hii mbio tangu tumeanza mpaka leo msimu wa 4. Mabata Makali pia ana pacha wake anaitwa Ununio Beach Park. Kwa namna moja ama nyingine, kwa kushirikiana wameweza kutusaidia kufanya hii ambayo inatendeka mpaka leo hii. Pia naomba kumtambua mdhamini wetu mkubwa wa kupooza koo pale tunapokuwa tumechangamka kidogo, Buyegi Mineral Water amekuwa mdhamini wetu kwa mwaka wa pili mfululizo, na nakumbuka Mheshimiwa mgeni rasmi mwaka jana ulisifia sana yale maji ni matamu sana. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. And then kuna huyu mwingine anaitwa Six Rivers Africa, na yeye amekuwa akitushika mkono. Kuna Mdachis, kuna Mkuu Creative. Huyu Mkuu Creative, hizi t-shirt unazoona tumevaa leo au kit, haya mabango yote unayoyaona na ubunifu wote ndo amekuwa akifanya hizi design. And then kuna The Runners, hawa ni kutoka Dar es Salaam na wao wametushika mkono msimu huu. Kuna Dakei Event, haya matenti yote unayoyaona yeye ndo amehusika. Alafu kuna Tanzania Commercial Bank TCB, na wao kwa namna moja ama nyingine wameweza kutushika mkono. Kuna mwingine anaitwa Jabali Lodge, kwa namna moja ama nyingine jana ameweza kutuandalia chakula cha jioni.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wageni waalikwa, meza kuu yote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana kwa ujio wako wa mara ya pili. Mara ya kwanza tulikualika mwaka jana na hatukutegemea kama ungeweza kuja kutusupport kwa sababu hii mbio imekuwa ina mwaka jana ilikuwa na miaka 3 na mwaka huu ina miaka 4. Kwa kweli tulifarijika sana ulipokuja na tulijitahidi kufanya vile inavyotakiwa, na kwa bahati nzuri ulituahidi kwamba kama tutakualika utakuja. Kwa hiyo this time tulivyokualika tulikuwa tuna wasiwasi unaweza usije, lakini tunashukuru sana tena umekuja. Naombeni tupige makofi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbio hizi zinasimamiwa na kuratibiwa na SYDP, Sustainable Youth Development Partnership. Hii ni organization ambayo inapambana kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini inawaweka mbele vijana katika kuhakikisha haya mazingira tunayatunza. Na kuna kauli mbiu nzuri sana, tumerithishwa na sisi tuwarithishe. Hii ni kauli ambayo tusipochukua hatua hatuwezi kuwarithisha. Kwa hiyo kwa kuona hilo, SYDP imekuwa inafanya hii kazi.
Shigeki ni mwakilishi mkazi wa UNDP na kwa kweli tunajivunia sana yeye, asili yake anatoka Japan. Tukiwa na activity yoyote, hata kama sio ya UNDP, sisi watu wa Wizara ya Mambo ya Nje, lakini kuwa na ugeni ama kutoka Japani, tukiwa na makongamano ya wafanyabiashara kati ya Tanzania na Japani, tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kule Expo Osaka, tulikuwa naye hata mahali ambapo labda tunatafuta appointment kuonana na viongozi wa Japani, alikuwa msaada sana kwetu, na sasa ameendelea kuwa msaada kwetu. I'm sure Ambassador Shigeki, you will join with us, you will support this Great Ruaha Marathon, and I will keep being as a promoter of this Great Ruaha Marathon. Keep it up. Asante sana. Origasa.
Asante sana. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. It's great pleasure to join you today at the heart of one of Tanzania's great treasures, Ruaha National Park. This is not just a marathon, it is a movement, a united call to protect the great Ruaha River, which gives life to people, wildlife, and entire ecosystems across this region. Today, we run not just for fitness, but for conservation, awareness, and collective action. At UNDP, we are honored to have supported Ruaha through the SPANEST project, strengthening the management of protected areas like this one, improving biodiversity monitoring, and building capacity for sustainable park operations. We also support efforts to combat illegal wildlife trade.
Working with government and partners to equip rangers, promote community engagement, and enhance cross-border collaboration to stop poaching and protect iconic species like elephants and lions. And I'd like to add, on behalf of United Nations, our sincere appreciation for the great effort and achievement of the United Republic of Tanzania in reducing 95% of illegal wildlife poaching. And that's the reason why we are here today to enjoy the natural heritage Tanzania offers.
Jana tulipokutana kidogo, mkuu, ulitushauri mambo ambayo baadaye mkuu wa mkoa alituita na tukachat out naye, lakini jambo kubwa alilosisitiza ni hii marathon ifikie level ya kimataifa, isiwe the Great Ruaha Marathon, iwe the Great Ruaha International Marathon. Tumeona matokeo yake kwamba tangu tuanze kukimbia hii marathon, idadi ya watalii kwa kweli imeongezeka, idadi kiasi cha mapato kimeongezeka, na kwa ujumla Ruaha imekuwa ikichangia kiasi kikubwa kuliko ilivyokuwa zamani katika pato la TANAPA na pato la taifa kwa jumla. Tukuahidi kwamba ushauri wako haukuwa ushauri tu, bali yalikuwa ni maelekezo tutayafanyia kazi ili kweli wakimbiaji wa kimataifa waje na dunia itutambue.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa unyenyekevu mkubwa na shukurani za dhati, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na afya njema, tukiungana kwa shangwe na furaha kubwa katika tukio hili la kihistoria la Great Ruaha Marathon 2025, tukio linalotangaza utalii, kuhifadhi urithi wetu wa taifa na kuimarisha mshikamano wetu kama taifa. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Iringa na wadau wote wa maendeleo, ninakukaribisha kwa heshima na upendo na furaha kubwa kabisa kwenye ardhi hii ya baraka ya Iringa tunayojivunia vivutio vya asili, urithi wa taifa na hazina ya utalii kwa Tanzania. Uwepo wako leo ni ishara tosha ya kujitolea kwako na serikali ya awamu ya sita katika kukuza, kutangaza utalii na hususan kwa ukanda huu muhimu wa kusini mwa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru na kujivunia kwamba kwa mara ya pili mfululizo umekubali mwaliko wetu na kuwa mgeni rasmi wa mbio hizi za The Great Ruaha Marathon. Itakumbukwa kuwa mwaka 2024 ulikuwa nasi hapa na sasa tena umetupa heshima hii kubwa. Kwa dhamira yako hii inaonyesha umeamua kabisa kuwa balozi wa kweli wa utalii wa nyanda za juu kusini. Tunakushukuru sana, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuwa sehemu ya jambo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa pongezi na shukurani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa ahadi zilizolenga kuinua na kuendeleza sekta ya utalii, na tunashuhudia kwa vitendo mafanikio haya makubwa ikiwemo kukamilika kwa uwanja wa ndege wa Iringa unaorahisisha usafiri wa watalii na kuongeza idadi ya wageni katika mkoa wetu. Lakini pia kuanza kwa ujenzi wa barabara ya Iringa Msembe itakayorahisisha usafirishaji na urahisishaji wa ufikaji katika hifadhi yetu ya Ruaha. Lakini pia ujenzi wa hostel za kulala wageni ndani ya hifadhi na nje ya hifadhi unayoimarisha huduma za malazi na kuongeza uwezo wa mapokezi ya watalii katika maeneo yetu. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ufikishe salamu zetu za dhati za shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika ameamua kuongeza thamani ya utalii wa kusini. Tupige makofi rais wetu kwa mageuzi makubwa yanayoendelea kufanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu na wageni wote, karibuni sana katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, nyumbani kwa kudu, tembo, simba, ndege adimu na mandhari ya kuvutia inayoburudisha macho na roho. Hapa si tu tumeshiriki mbio, bali mmepata nafasi ya kushuhudia moja ya urithi adhimu wa taifa letu. Naomba muendelee kuwa mabalozi wetu katika kuhamasisha wengine kutembelea vivutio vyote vilivyopo mkoani Iringa, ikiwa ni pamoja na hifadhi yetu ya Ruaha. Ndugu wananchi na washiriki, kwa moyo wa shukurani na heshima kubwa na wapongeza wadhamini wote, washiriki wote na taasisi mbalimbali zilizofanikisha jambo hili. Ni imani yangu kwamba ushiriki wenu wa mwaka huu utakuwa ni msingi bora wa kuongeza ushiriki wa mwakani.
Naomba nitambue taasisi zote zilizopo, wadau wote mliopo, na kwa niaba ya taasisi chache niendelee kutambua taasisi za umma, taasisi binafsi, vyuo vikuu mkiongozwa na Chuo Kikuu cha Iringa, bila kuwasahau Tanzania Law Society, Tanganyika Law Society ambao pia ni sehemu ya taasisi ambayo mmeipa thamani jambo hili la leo. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa wananchi wote pamoja na kuja kuvaibu na kutalii, wanayo raha na furaha ya kusubiri hotuba yako, ambao wanaamini hotuba ya mwanamichezo, ambao katika hotuba hiyo wataendelea kuhamasishwa kuwa sehemu ya michezo, sehemu ya utalii na uhifadhi katika mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Baada ya maelezo haya sasa, kwa niaba ya wananchi, viongozi na watumishi, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu uweze kutufanyia kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kuzungumza na wananchi walioko hapa na walioko nje ya hapa, na kazi ya pili ni kushiriki katika kukabidhi zawadi kwa washindi wote ambao wameshiriki katika marathon ya mwaka huu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza.
Na sasa kwa utulivu msikilize Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akihutubia na kutoa maagizo na maelekezo.
Ndugu wanamichezo, hili ni jukwaa tosha la matukio mbalimbali. Moja ni hii ya kutangaza utalii nchini na kuleta watalii kuja kuona vivutio vilivyoko hapa Ruaha. Kwa hiyo tutaendelea kuiheshimu Gruma au Great Ruaha Marathon kwa sababu inaendelea kuitangaza Ruaha na italeta watalii wengi zaidi. Kwa kuanzisha marathon kwenye eneo hili, imekuja kuonyesha ubora wetu katika uhifadhi wa mazingira, namna ambavyo tunatunza mazingira yetu hasa kwenye mito ikiwemo na mto wetu mkuu, mto Ruaha, ambao sasa unatiririsha maji, si mengi sana, lakini mkakati huu utafanya maji haya yawe mengi zaidi. Na baadaye nitatoa maelekezo ambayo nataka yafuatiliwe, huu mto ujae maji tena kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia jukwaa hili sisi tunaliona kuwa ni jukwaa muhimu kwa sababu linalinda pia na vyanzo vidogodogo vya maji vinavyolisha maji kwenye mto huu wa Ruaha. Na tunakwenda kuona namna ambavyo rasilimali hii inavyoweza kwenda kusaidia kupatikana kwa maji mengi kwenye maeneo haya na matumizi yake. Lakini jukwaa hili Gruma inatumia pia jukwaa hili kama eneo la kuwaleta pamoja wanamichezo. Nyie mlioko hapa wote wana michezo na mmeshiriki kwenye michezo, na wanamichezo wenzangu, mnajua mkakati wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamichezo nambari moja, ambaye alitoa maelekezo kwamba sasa iko haja ya kuimarisha michezo nchini kwa Watanzania kushughulisha miili yao angalau mara moja kwa wiki, au ukipata muda mzuri, kwa lengo la kuwafanya Watanzania kuwa na afya bora na muweze kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo jukwaa hili la Gruma linawaleta pamoja wanamichezo. Leo tumeona wanamichezo hapa kutoka maeneo mbalimbali wakikimbia mbali, mbio zenye umbali mbalimbali, na baadaye nimeambiwa nitatoa zawadi hapa. Mimi nimekubali kutoa zawadi kwa sababu nataka mwakani tupate wengi zaidi wanamichezo ili zawadi ziwe nyingi zaidi na zivutie. Lakini pia Gruma tunatumia kama jukwaa la kidiplomasia ya kimataifa tunapokaribisha wageni wakaona tunawapokea, tunakuwa nao, tunawakaribisha kwenye maeneo kadhaa muhimu. Hii inaimarisha diplomasia yetu, kama ambavyo leo tumepata washiriki kutoka Rwanda, washiriki kutoka Afrika Kusini na wale ambao wameshindwa kuwahi Zambia. Naamini mwakani tutapanua wigo, angalau Afrika Mashariki yote tupate wawakilishi Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, tuwalete hapa. Muhimu tufanye mawasiliano ya haraka ili wageni wote waje kushiriki mbio zetu. Kwa ndugu wana michezo, kwa ujumla Gruma imekuwa daraja la maendeleo endelevu, na tutalitumia daraja hili ili kukuza uchumi wa nchi, kuonyesha mshikamano tunao na jamii na uzalendo wa kweli katika taifa letu. Tunasema haya kwa sababu serikali imekuwa ikisisitiza kujenga mahusiano mazuri na majirani na nchi rafiki, na ndicho kinachotokea hapa. Mmeona wenyewe wageni wetu wote, hata wale wa Japani wako hapa, na mwakilishi Bwana Shigeki, Balozi Shigeki yuko hapa. Ni nini hiyo? Huo ni mshikamano tulionao. Ndugu wanamichezo, serikali yenu inaendelea Kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inaimarika. Nyinyi ni mashahidi kwa kitendo bora kabisa kilichofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu cha kucheza filamu ya nchi inaonyesha vivutio ndani ya nchi, inaitwa Royal Tour, iliyosababisha kuleta watalii wengi ndani ya nchi. Na idadi ya watalii sasa imeongezeka kwa kiasi kikubwa, mapato yameongezeka, na bado tumeshuhudia idadi kubwa ya watalii kwenye mbuga zetu. Tumeendelea kuhakikisha kwamba utalii kwenye mbuga yetu unaendelea vizuri, na nyie wanamichezo ambao mko hapa, endeleeni kuwa mabalozi pia wa kuieleza mbuga hii, wa kueleza tukio hili la marathon ambalo linafanyika kila mwaka. Na mimi nishauri hili liwe moja tu kwa mwaka, kwa sababu linabeba nembo kubwa, na mwisho wa tukio hili ni mwanzo wa maandalizi wa tukio jingine, ili iweze kupata mafanikio na tulete wakimbiaji wengi mwakani. Na mimi naamini kwa sababu ushiriki wa wadau utakuwa mzuri mwaka huu kuliko mwaka jana. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamechangia kwa moyo wenu wa kizalendo, kwa moyo wenu wa upendo, lakini pia hii ndio jukwaa la kufanya biashara, kutangaza biashara zenu. Makampuni yote yaliyochangia, hongera sana makampuni yote yaliyochangia, sikusema yote, lakini basi miongoni mwao ni Mabata Makali Lodge. Mpo Mabata Makali Lodge? Vizuri sana, maambio kule ukitaka kulala usiku utakuwa unaota ndoto mzuri mpaka asubuhi. Lakini tuna Ununio Investment Limited, na wao pia wameweza kudhamini vizuri mwaka huu, tuwapigie makofi na wao. Tunao Six Rivers Foundation, na wao tuwapigie makofi, wametuchangia vizuri mwaka huu. Ruaha River Lodge, na wao pia wamefanya vizuri sana mwaka huu kwa kutuchangia fedha nyingi. Kuna taasisi inaitwa Tacha, nao TANAPA na RUNAPA, wote hawa wametufadhili mwaka huu, tuwapige makofi, na tunaamini na wale wengine ambao sikuwataja lakini majina yao yako kwenye bango, tuwapigie makofi na wao wote hao kwenye bango kwamba wametuunga mkono na hii sisi tunaichukua kama ni heshima. Nataka niwaambie serikali tutaendelea kuwathamini wachangiaji wote na wote wadhamini ambao wanasupport movement Great Ruaha Marathon ili iweze kupata ufanisi wa kutosha. Nimpongeze sana walezi wa Great Ruaha Marathon akiwemo Mheshimiwa Cosato Chumi, mbunge wa Mufindi, kwa jitihada zake za kuhakikisha kwamba tupata mafanikio, lakini na ndugu yetu Nehemia Mchechu ambaye leo hii hakuwahi kuja kwa sababu ya matukio mengine, naye pia tunamshukuru sana, tunamshukuru sana. Na mlezi wa eneo hili Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, mbunge wa Isimani, naye anaingia kwenye ulezi maalum ambaye pia leo ilikuwa tuwe naye, lakini amepata dharura ya mtoto wake Dar es Salaam Muhimbili, kwa hiyo ameenda kusimamia mwenendo wa tiba ya kijana wake, lakini anawasalimia sana, anawashukuru sana wanaisimani, na naamini mtaendelea kumuunga mkono aendelee kufanya kazi yake ya ulezi wa mbuga yetu, lakini na tukio hili la mwaka huu. Michango yenu kwa kweli itatufikisha mbali, na mimi naomba sasa mwakani tupanue wigo, twende na nje sasa. Bwana Mratibu, nitoe pongezi kwa mashirika ya kiraia, sekta binafsi na vijana wetu wa Tanzania ambao leo mko hapa, na lile kundi la hamasa lilokuwa linaimba tukiwa tunakimbia. Mimi sikuchoka kwa sababu ya nyimbo. Tunakwenda huko nyoza, usichoke, usichoke, usichoke. Kwa kweli nilikuwa sichoki. Na tumepata kutembea kwa umbali wote bila kuchoka, na tulipofika mwishoni tukamkuta yule mzee wa Kihehe aliyevaa kihehe na kile, na anatutakia kila laheri. Kwa hiyo tulikuwa tunageuza pana kurudi, tuko raha mstarehe. Mzee wa Kihehe yuko pale na nyumbu yake. Tunashukuru kumbe hata wazee wa mila mko hapa leo. Sasa leo hatuzungumzi sana kwa sababu unaambiwa baadaye mtakuwa na sherehe. Mimi nataka nitoe maelekezo haya kwa maeneo mbalimbali. Tuyafuate haya, tutekeleze haya ili kufikia mwakani tuwe tumeshafanya marekebisho ya malengo yetu ya pamoja ndani ya serikali, lakini ikiwa kwa manufaa ya mbuga yetu. Ya kwanza, mkoa wenyewe na halmashauri zake, si tu Iringa na halmashauri zake, ni nchi nzima. Ni lazima kila mkoa na wilaya zibainishe muhimu vya maji yao, ili tuweke utaratibu maalum tena ulio wazi wa namna kuhifadhi vyanzo hivyo viweze kuleta maji ya kutosha kwenye maeneo yetu. Na mimi ni wasihi, wekeni na sheria ndogo zinazodhibiti uharibifu na kutambua vyanzo hivyo kama ni vyanzo muhimu kwenye wilaya. Hilo kwa viongozi wa mikoa na wilaya. Lakini pia viongozi wa mikoa na wilaya, lazima shughuli za kilimo na ufugaji ziratibiwe vizuri, na hasa kwa wale wanaolima kando kando ya mito yetu na vyanzo vya maji. Ni lazima tutekeleze sheria ya matumizi ya vyanzo vya maji unapofanya shughuli yako ya kilimo na uvuvi pamoja na mifugo, ili tuzuie kuharibu vyanzo hivyo vya maji. Mnaona leo mto huu mto ulikuwa na maji mengi sana, na ndio kwa sababu mto umezidi kupanuka, kwa sababu maji yalikuwa mengi na ardhi ilikuwa inaendelea kuliwa. Leo maji yameacha mawe yanaonekana, mpaka mawe yanaanza kuota mucus, yanaanza kuota pia na nyasi. Ni kwa sababu kiwango cha maji kimepungua. Sababu za kupungua kwa maji ni matumizi mabaya ya sekta ya kilimo na mifugo bila kuratibiwa vizuri. Tukiendelea na hali hiyo, maji haya yote yatatoweka na mto huo utakuwa mkame kwa 100%, na kwa hiyo viumbe hai vinavyotegemea maji hayo vitapotea. Kwa hiyo viongozi wa mikoa na wilaya, simamieni matumizi shughuli za kilimo na ufugaji kando kando ya vyanzo vya maji ili viratibiwe vizuri na sheria zilizowekwa ziweze kuheshimiwa. Mipango na matumizi bora ya ardhi na yenyewe yasimamiwe kuanzia ngazi za vijiji na kutekeleza kama ilivyoamriwa, sambamba na elimu ya uhifadhi, upandaji miti, ajenda za utunzaji wa mazingira iwe ni ajenda ya kudumu kuanzia vitongojini mpaka vijijini ambako watu wetu wapo. Ndugu viongozi wa mikoa na wilaya, fanyeni ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo yaliyohifadhiwa, hasa kwenye vyanzo vya maji, mito. Mdhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira ambavyo vinakuwa vinafanyika kwenye maeneo hayo, na wekeni utaratibu mzuri wa matumizi ya vyanzo hivyo. Tuone mikondo yote ya maji inayokwenda kulisha mto mkuu vinahifadhiwa ili tupate maji mengi na yaweze kuchangia. Huu mto huu unapeleka maji pia kwenye bonde letu, kwenye bwawa letu linalozalisha umeme megawati 2115 kule Julius Nyerere. Kukikauka hapa, lile bwawa litakuwepo na umeme hautakuwepo. Kwa hiyo kila moja kinategemea kingine. Lakini pia angalieni uhamishaji wa mifugo holela kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Huu nao unasababisha kwenda kukausha maeneo ya vyanzo. Watu wako mahali wanalisha, wameshapewa eneo la mifugo, waendelee kutunza eneo hilo na kuishi hapo, ili wafugaji wetu waweze pia kuhudumiwa. Lakini tukiwaacha wanazagaa, kesho anaenda Mbeya, kesho kutwa anaonekana yuko Ruvuma, kesho kutwa yuko Tunduru na ng'ombe wake. Kwanza anatesa wanyama, lakini mbili, huko unakopita huko unavuruga mpango kazi wa uhifadhi, na tatu, tunakuwa tunufaiki na shughuli za ufugaji. Kwa hiyo wafugaji hawa lazima waratibiwe vizuri, waelimishwe vizuri katika kuandaa mpango kazi wa mifugo. Na tunataka mifugo hii ifugwe kwa namna ambayo inaweza kuwapatia tija hawa wafugaji, lakini pia ipunguze migogoro hiyo. Wafugaji waelimishwe ufugaji bora kwa kuwa na malisho, kuwa na malambo na majosho, ili wakae hapo wapate kutunza mifugo yao na iwapatie faida. Kwa mikoa na wakuu wa wilaya, maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji ambayo kwa sasa hayatumiki yabainishwe, yapewe matumizi mengine na watu wengine. Tunayo maeneo ambayo tulitenga mifugo wameondoka na yamebaki bila kazi yoyote ile. Maeneo hayo yaratibiwe. Tumeanzisha skimu za umwagiliaji kando kando ya mito yetu mikubwa. Hebu nendeni muone skimu hiyo na matumizi yake. Je, yanaweza kufanya mto kuwa endelevu? Lakini kuna wengine wameziba mto huu usipitishe maji, manake maji yaende kwao kiholela, na yenyewe pia yaangaliwe, na utaratibu wa utoaji vibali vya matumizi ya maji lazima uzingatiwe ili haya yote yaweze kufanyika. Tuhamasishe wadau wa maendeleo, sekta binafsi, mashirika ya kitaifa ya kiraia na Watanzania wanaoishi nje ya nchi kuweka kipaumbele cha kutumia fursa za ukanda wa kusini katika sekta ya malazi, usafiri, utalii, kilimo, burudani na biashara ndogo ndogo, ili watalii wetu wanapokuja hapa walale huku, wafanye manunuzi huku, na kila ambacho tunatakiwa tufaidike, tunufaike. Lakini tuwasihi ndugu zetu wa mjini kuandaa vyombo vya usafiri vya kuleta watalii wengi kwenye mbuga yetu. Ndugu wanamichezo, nimeambiwa hapa kwamba mikoa ya kusini hapa mkoani Iringa mmeanzisha maonesho yanayoitwa Karibu Kusini ambayo yanafanyika kila mwaka. Hayo ndio maonyesho ambayo yatasaidia pia kutangaza utalii wa mbuga zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hilo liimarishwe na maonyesho haya yaendelee kufanyika kila mwaka na uratibu wake ufanywe vizuri na uitwe wakati ambao huku kwenye mbuga nako kunapitika vizuri, ili watakaokuja kwenye maonyesho wanaona kazi pale washawishike kuja huku. Na niliambiwa kwamba mmetafuta mdhamini kampuni ya Asas iwe mlezi rasmi wa maonyesho hayo. Endeleeni kuzungumza naye. Na mimi niwapigie debe kwa Bwana Asas aendelee kutafakari hilo ombi. Tumejua ana kazi kubwa ya kuunga mkono jitihada za maendeleo kwa Wanairinga. Kila sekta unakuta Asas, kienda huko Asas, kienda huko Asas, anafanya kazi kubwa sana. Lakini mmeendelea tena kumuomba achangie kwenye eneo hili. Basi Bwana Asas, endelea kutafakari ombi hili, ikikupendeza ukubali kushirikiana nao Wanairinga kuwa na maonesho haya ya Karibu Kusini yanayofanyika hapa mjini Iringa, ili iweze kufungua milango zaidi ya mifumo ya kiuchumi ikiwemo na kuleta watalii wengi hapa. Mratibu Great Ruaha Marathon umewatamka TCB TANAPA. Nashukuru kwamba umewahi TCB. TCB hawa wanafuatiliwa kwenda kuombwa na watu wengine. TCB ni benki yetu ya serikali inayofanya vizuri sana sasa hivi. TCB imeanza kutanua wigo wake mpaka wilayani huko. Wanajenga matawi, wameanzisha wakala za kutosha. Hawa sasa wanaonesha wanapata mapato makubwa. Wanapotaka hawa na wenye waweze, na wana branch Iringa, basi na wewe angalia angalia akaunti zako kadhaa ziende TCB, ili anapodhamini hapa wewe ni uwe ni mteja wake. Na mimi sina mashaka na TCB, naamini mwakani watakuja vizuri. Kuendelea kuzungumza na TCB, lakini kuwa nateta na kamishna wa uhifadhi. Yeye ameeleza hapa anakusanya hela nyingi kwa mwaka na zitokana na mbuga zake, lakini mbuga zote hizi marathon iko Ruaha peke yake na ni mara moja kwa mwaka. Ana bilioni 400 saizi anakusanya bilioni 400.3. Yeye atufikirie tu ile point 3 ile atuletee marathon hapa ili tufanye vizuri. Kamishna, wewe tudokolee hiyo point 3 hiyo, hizo bilioni 4 zote hizo za kwako. Si tupe hizo point 3 kila mwaka ili tuiandae vizuri hii marathon yetu inayoleta wageni kutoka mbali. Na wakati mwingine tukipata hiyo au uratibu wa wageni wetu, tutawaambia ukifika Tanzania tutakubeba sisi kutoka hapo mpaka mbugani. Tayari motivation. Kwa tutapata wengi zaidi, tunampunguzia gharama. Kama anatua na ndege je Dar es Salaam, sisi tunaweka gari letu pale limeandikwa Ruaha National Park. Anapanda humo, anatembea Morogoro humo, anapanda huku huku Mikumi hiyo hapo, unapita, usisimame Mikumi. Unapita. Ile safari yake wapi? Hapa. Ukiamua kumlipia ndege, ndege ziko. Da kuja hapa tiketi kwa si 400,000 tu. Wewe 400,000 ukiwa 10 si milioni 4 tu. Una shida gani? Lipa tiketi zao da kuwaleta hapa, watakaa huku siku 10.
Na watakimbia siku 10 zile, akishalipa lipa huku ni zaidi ya bilioni kadhaa. Kwa hiyo lazima utumie mbinu. Kwa hiyo mdhamini, endelea kuomba udhamini. Kamishna yuko hapo hapo jirani, anza naye leo leo. Mimi nikitoka tu anza naye hapa ili aondoke hapa na ahadi. Jamani, mimi nimesema sana, nyie wana michezo. Mwanamuziki ameniambia hapa hata kuanza. Niwapongeze sana wale washiriki wote wa kilomita 21, mtakuja kupata zawadi hapa, kilomita 10 hapa, kilomita 5 wa kukimbia, lakini na wale wa kutembea na sisi wengine tushapata zawadi zetu, si ndio hii? Ndio tumeambulia hii wa kutembea. Leo nimemuona mkuu wa mkoa yuko vizuri. Nilikuwa najaribu naongeza spidi, nikiangalia yumo. Nikiongeza spidi nikiangalia yumo. Mkuu wa wilaya na yeye kwa sababu amekuja bonge bonge, tunakwenda tunamchungulia, anasema niko shughuli maalum. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaamini wewe na washiriki, hata mhifadhi pia. Yeye alitoka hapa alafu hatukumuona kule mbele, tukasema basi tumwache. Mhifadhi mkuu yeye unajua anakuwa na mambo mengi, simu nyingi na nini, tulimsamehe. Tukamkuta akiwa ameshamaliza, sio sasa nishamaliza juu. Basi tumekuja naye. Hongera sana kamishna na wengine wote kwa kazi hii nzuri. Tuendelee amini uhifadhi wa mbuga zetu, utalii wetu, kwa sababu tunataka tuwarithishe. Kama sisi tulirithishwa, basi na sisi tuwarithishe. Baada ya kusema haya, niwashukuru wanamichezo wenzangu kwa leo kuwa hapa, na mbuga hii imetuletea tukio hili la Great Ruaha Marathon lenye hadhi ya Berlin Marathon ya Afrika ambayo sasa inakwenda kuwa ya kimataifa. Mungu ibariki Gruma, kwa maana Great Ruaha Marathon. Mungu wabariki wanamichezo wote, jipigieni makofi wanamichezo. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana, asante sana.